Ulikuwa ni usiku mrefu kwa Zari The Bosslady pamoja na marafiki zake ambao wamekwenda Dubai kwa ajili ya kula bata na of course kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mmoja wa marafiki zao. Walikuwa pamoja katika hiyo apartment hapa, na usiku wa jana waliutumia kula bata, kucheza muziki, kufurahi, kuzungumza, kufanyaje. Ilikuwa ni girls night out, lakini katika sehemu moja. Walikuwa wengi sana, zaidi ya 7 au 8, na wengine sometimes waliondoka wakabaki wachache, lakini Zari alikuwepo. Of course yeye ndo alikuwa anarusha live kwenye Insta Live na kuonesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. So walikuwa wakicheza mziki na vile vile kuna muda walikuwa wanaruhusu mashabiki waombe muziki, nyimbo mbalimbali, na nakumbuka miongoni mwa nyimbo zilizoombwa na wakazicheza ni wimbo Waka wa Diamond Platnumz. Walicheza pia wimbo wa Marry You akiwa na Neo, na vile vile kuna wakati walicheza Number 1 Remix akiwa na Davido. Zote hizo walizicheza na walizifurahia sana, na kuna wakati alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo Tiffah anaupenda wimbo Waka, anavyosikia anasema that's my papa, that's my papa. Walikuwa na have a good time. Na kuna wakati kama kawaida na kama ilivyokuwa inategemewa, Zari alikuwa akizungumza na kujibu baadhi ya comments ambazo ni mbaya, zile ambazo zinamcrush, zinamponda, na of course hapa alizungumzia jinsi ambavyo baadhi ya mashabiki wanahisi kwamba anatumia filter kujipa urembo wake, na akawa anasema kwamba yeye yuko natural na kwamba kama wewe pia unapenda kutumia filter, si una smartphone, fanya hivyo hivyo, lakini yeye anasema hatumii filter, huo urembo ambao unauona ni natural kabisa. Hebu msikie.
You know how I love my natural hair because it just gives me so much peace. I get to show my beautiful face, my beautiful features, my beautiful skin. Check that out. And people be like, oh, she fucking using so much filter. Bitch, why you jealous? This is filter, like for real. She uses too much filter. This ain't no filter. Check that out. I just love this beautiful skin. All right, that's my son. He scratched me Nilan the other day. It looks funny, but that is Nilan. Oh my gosh, she uses so much filter. All right, go use filter and look like me. You got a smartphone, right? Where you want to leave your daddy ass comments? Go use that smartphone to get you some filters like me. Bitch, why you jealous though? I love this hair. I just love it when I hold my hair like this because it is so beautiful. It is so relaxing.
Lakini hapa pia akawa anatoa ratiba yake ya wiki ama ya mwezi unaokuja na nini, na hii ilikuja baada ya shabiki mmoja kumuuliza kwamba kwa nini haendi Rwanda, na akaamua kutoa ratiba yake na kwamba hivi karibuni atakuwa Uingereza pamoja na Rayvanny. Rayvanny atatumbuiza, lakini yeye atafanya special appearance kwake, na akasema kwamba analipwa kwa sababu ya kutokea tu. Na hapa alikuwa akielezea na namna ambavyo na huyu dada mwingine ambaye ni Mkenya wakawa wanachombeza pia na Kiswahili.
Why you never come to Rwanda, Zari?
I will very soon. I actually have something going on in Rwanda. I'm going to mention it soon. But first, I want to tell my UK fans, you're going to be hanging out with me, with Rayvanny, on the 23rd of this month. I'm coming through to UK, so we're going to have so much fun. Rayvanny is going to be doing all the performances, and I'm going to be guest appearance. See?
Yes, honey.
Be beautiful, get paid to come and sip champagne.
Shida matata umini.
That is my job.
Like a boss.
I get paid to come and sip champagne just like a boss.
Silali leo, lala kidogo.
I'm just saying.
Amekataa kulala.
No, hatulali. Leo hatulali.
La tulale.
Tunakesha hapa hapa. Kwanza huyu anatoka Kenya, by the way. Oh. She is another beautiful East African friend from Nairobi.
Nairobi, habari zenu?
Please focus the camera there. She is such a beautiful soul. Dubai is amazing. People, I would live in Dubai. I would get married in Dubai. I would do everything because Dubai, baby girl, baby girl, friend, friend. When I say friend, Dubai is...
Naona Nairobians, naona Suzy, nimeona Shiko, nimeona nani? Hiyo nani?
You know what she's doing?
Joe.
You know what she's doing? That is a shout out. She goes, Nimeona Suzine.
Nimeona by the way.
She's basically doing a shout out indirectly. Nimeona Suzine, nimeona.
Nimeona Suzy.
Yani, mademu wa siku hizi wana akili sana.
Nimeona Alex, nimeona Shiko, wallahi nimewaona.
Ai.
Naona kwa tunajua huko hizi ando zako.
The hell? That's a lie. You just
Kiri.
Kingine pia ambacho walikizungumza ni kwamba wajua jinsi ambavyo baadhi ya watu waliokuwa wakiangalia hiyo Insta Live, hayo yote ambayo yalikuwa yanaendelea, baadhi ya watu walikuwa wanawatukana na wanawatukana, wanawaambia you girls are annoying na boa, nini ambacho mnakifanya hapo, mnafundisha nini kwa hayo mambo mnayafanya. So akaamua kuaddress hiyo issue, akasema kwamba kama ingekuwa wanaume ambao ni wamefanikiwa wakiwa wanafanya hivi, hakuna mtu ambaye angesema, lakini kwa sababu wao ni wanawake na wapo hapo kula bata kufurahi hiyo moment, basi imekuwa ni shida. Na huyu dada mwingine ambaye ni rafiki yake Zari akawa anasema jinsi ambavyo anawauliza kwamba nyie kina dada wa East Africa, kwa nini mmeshindwa kupendana? Kwa nini mnakuwa mna chuki hivi dhidi ya watu ambao wamefanikiwa? Kwa hiyo kwa muda mrefu sana hapo ametumia kuaddress hiyo issue kwamba inakuwaje kwamba watu hasa hasa wanawake wanachukiana na kuona kwamba hiki ni kitu ambacho mwanaume anatakiwa kukifanya, lakini hiki akikifanya mwanamke ni tatizo. Hebu wasikilize.
You off all wasted cookery.
Yes, but it's nice. I mean, we are on a girls trip, people. There's no men in here. It's been just girls since we came, and we are wasted. What is wrong with that? If we were with guys in here, it was going to be another case. But we are wasted, and it's us, and everybody's going to go to their bed.
I just want to say something. There is no person on earth that is more harassed than the African woman, and there is no person she is more harassed by than the other African woman.
Keep it
So just shut up.
Like, the
Keep it.
Even the radio went quiet for that one.
you know what happened? Even the radio had a moment. Not the radio, because we played music.
Moment of silence for the African girl.
No, we played music on YouTube.
Mm.
Even YouTube had a moment of silence for that.
Yes. Like, African ladies, can we support each other? Like, what's up with you guys? Have you been taught so much to hate yourselves that you hate others that look like you? Stop that shit, okay? Can African ladies start supporting each other? Right? No one is going to come liberate us except ourselves. So can we start supporting each other and stop believing the lies that society has taught us, okay? We can be whatever we want. We can drink when we want. We can party when we want, how we want.
We
So stop.
can get wasted when we want, because we make money when we want, not when you want.
Yes.
We get wasted when we want.
You are silent for you.
So can we cut all this crap of really hating each other, trying to compete with each other? Like, everything I can do, you can do. Everything she does, I can do, and vice versa. Why do we always have to be there bashing people, or why do you have to be there like making people look less of whatever they are supposed to be? Like, why do we always have to be here doing the craziest thing to each other? Because if so many times I ask women who are better than me, like, how did you do it? Like, how did you get this? Or how do you get to buy this house? Like, how much are you earning? And then I want to know, what is this person doing so I can get involved. But if I'm going to wake up and hate this woman because she sleeps in a 10-bedroom million mansion, I'm hurting myself. I'm hurting myself.
Yeah. If it was a group of successful men that were out here drinking, you guys would be like, oh, they're unwinding.
The bosses, the whores.
But because it's women, they're getting wasted. Get out.
No, I'll tell you this. When it's a whole group of men like drinking, they are bosses. When it's a whole group of successful women getting together, you know what you're gonna say? Bitches getting together. Why is it that when a group of successful men, when they get together, they are successful and bosses? When successful women get together, they are whores. Does it make sense? Come on, cut this crap. Like, for real.
You need to unlearn what society has taught you to believe about African women, okay?
Yeah.
Stop, okay? Just stop it. Unlearn it and learn that your value is within you and what you bring to the world, not what another person says you are about yourself. You understand what I'm saying?
I mean, it's very, very typical. I'm going to give you an example. Like today, if I'm going to be hating on you because you are a certain type and you probably drive the best car or whatever is the case with you, and I'm going to hate on you, how is that going to benefit me? How is that going to improve my life? How is that going to improve my bank balance? How is that going to make society any better?
Nothing.
It's not.
Nothing.
So what happens here? We start hating on each other on things which actually do not make sense.
Nothing. Vanity.
Just because, oh, I feel like she's holding a Louis Vuitton bag. Ask her, What are you doing?
It's just what I exactly.
Like, how did you do it? And then you can also do it. If you are going to hate her or I'm going to hate her for whatever reason, how is that going to help me? How am I going to build myself from that? Meaning I'm just going to have all this hate in me, and then it's just going to kill me, and it's going to make me even the worst person, a monster, and I'm not learning. Can we just learn from one another?
Kwa hiyo kwa usiku mzima ilikuwa ni kula bata, kufurahi, kucheza mziki, na kama unavyojiona hivi mambo yalikuwa ni hivi, mambo yalikuwa ni moto kabisa. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.